Bamgwani, tatizo lako ni moja tu, hujanielewa na hutaki kunisikiliza. Mm? Mimi nilikuwa nakwambia hivi, wateja zangu hao watano nilivyowasuka walinipa 30,000 30,000. Kwa hiyo leo niko mtamu baba. Katoe basi hela upate hata pocket money weke kwenye mfuko.
Wewe unapenda kuna nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jana ulivyotoka, leo ulivyorudi, umerudi na maokoto eh?
Ndio hivyo na hakuna mtego wowote, kwa nini unajishtukia sasa?
Eh. Kwa hiyo nikatoe bei gani?
Toa 70,000, alafu 50,000 baki nayo. 20,000 ilete itatusaidia humu ndani kwenye matumizi yetu ya kawaida.
Haya, 50 hapa pa. Hapo 20,000 naita pale. Basi sawa, mke wangu, ndio maana nakupenda. Mke wangu yani eh. Basi mke wangu, ngoja niwahi kwa Filimoni pale. Nikatoe mapema kabla hajafunga.
Why baby, hamna shida.
I love you. Eh eh. Wewe unanisumbua leo.
I love you too. Siku za mwezi ni 40 na zinakaribia.
Jackie, mambo?
Poa, vipi?
Salama za siku nyingi.
Nzuri, sijui.
Kwa kweli leo nina furaha sana, na furaha yangu ni kuonana na wewe. Natamani na wewe uwe na furaha kama nilionayo mimi.
Ni furaha gani hiyo na ni kitu gani ambacho kitanifanya mimi nifurahi?
Sasa kujua yote hayo, subiri kidogo.
Samahani kaka, kwa nini umenipa hii pesa?
Jacqueline, pesa ni kitu pekee ambacho kinafanya binadamu tuzitafute kwa nguvu sana, na pesa mimi nadhani ndio furaha ya binadamu yoyote kwenye hii dunia. Nadhani pesa ndio kila kitu kwenye hii dunia, kwa sababu huwezi ukafanya kitu chochote bila pesa. Huenda na sisi tunaishi kwa sababu tunatumia pesa, tunanunua vyakula, tunanunua vinywaji, tunavaa kwa sababu tunatumia pesa. Hiyo pesa ni ndogo sana, lakini mimi ninatumaini kwamba itakusaidia japo kidogo kwenye safari yako unakoelekea.
Lakini asante, nashukuru. Na isitoshe hii sio pesa ndogo kama unavyofikiria. Hiki ni kitu kikubwa sana, na isitoshe nilikuwa na kila changu kidogo, nitaongezea. Hii ni pesa kubwa ili niweze, na nahisi leo nitakula vizuri sana. Lakini samahani kakangu, ni jambo gani ambalo limekusukuma kunipa hii pesa?
Jacqueline, mimi nadhani ni upendo tu ambao ninao juu yako, na nilitamani nifanye yote haya kabla, lakini nilikosa wasaa na muda mzuri wa kufanya kwa sababu nilikufuatilia sana. Niliamua bora basi tu bora nikate tamaa.
Oh, mpenzi huyo.
Wow.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Niambie.
Freshi. Yaani kipenzi changu, yaani nilijua utaniweka, ila nashangaa umeenda sawa na muda. Yaani nimejikuta mpaka moyo wangu yani umesikia raha kupitiliza.
Kwako wewe kipenzi changu lazima niwahi, ila ba mtu, kila wakati unaponiita tuonane mimi na wewe, waniita mazingira ambayo hata sielewi, sijui kwa nini.
Jamani Angel, unajua kabisa kwamba mimi huko mtaani ni wanted eh? Kwa hiyo kama wanted inatakiwa nitafute mazingira mazuri yaliyotulia ili niweze kuzungumza vizuri na mpenzi wangu na mazungumzo yakaeleweka. Sema nini? Usiboeke na haya mazingira eh? Furahia kidogo.
Okay, sawa, nimesikia neno hapo wanted, lakini sitaki kujadili sana hiyo wanted. Vipi, umenitia nini hapa? Hebu niambie.
Unakuwa kama umesahau tena. Mimi nasi tulizungumza eh? Kuna ule mchongo ulisema niweke sawa. Kwa hiyo mimi kama mwanaume kuipambania tabasamu la mpenzi wangu siongelei mate akati wino upo. Aya, kamata hela hiyo.
Bamtu, hii ni shilingi 50,000.
Hii ni ya mimi matumizi yangu kula au ni ya ile issue ambayo tuliongea mimi na wewe? Maana sijaelewa hapa.
Ehe, sasa hizo pesa mtumie mama. Alafu ukishamtumia mama akishapata hela ya kula, mimi upande wao huku namaliza kuona nini? Ada ya mtoto. Eh? Usiwaze mamangu. Mimi kila kitu nitaweka sawa.
Hauoni kama ulikosea? Ni kwa nini ukate tamaa? Unajua mimi ni binadamu, wewe pia ni binadamu. Alafu isitoshe mimi na moyo na wewe pia una moyo. Ungeniambia ningekufikiria. Ningefikiria mimi ni mwanamke, ningefikiria, ningejua nafanya nini. Huoni kama ulifanya makosa?
Natambua Jacqueline, natambua kuwa sikupaswa nikate tamaa, lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametukutanisha leo. Unaweza ukanipa namba ya simu then tukaendelea kuwasiliana.
Samahani kakangu, mimi naona leo swala la kupeana namba itakuwa gumu kidogo. Alafu isitoshe sisi bado tupo tunaendelea kuonana. Kwa hiyo tunaweza tukapeana hata tukionana tena. Kwani tunaishia leo kuonana? Mi bado nipo, wewe bado upo. Kwenu unapajua, kwetu unapajua. So tunaweza kuonana tena.
Sawa, hamna shida, kwa sababu leo tumeonana na wewe ndo furaha yangu. Hamna shida, tutaonana tena.
Okay, sawa. Bye.
Sawa.
Ni kweli mpenzi wangu, unajua ndio kila kitu kwangu. Sina mwanaume namtegemea zaidi yako wewe. Hasa unapokuwa unaniangusha katika majambo yangu, wewe unategemea mimi nitaenda kumwambia nani? Kwa sababu watu hapo wanakuja wananihitaji, lakini mimi nawakataa kwa sababu yako. Usio unaniangusha katika majambo yangu baba.
Kipenzi changu. Mimi kama mzigo wa tani kubebesha guta, eh? Mimi nitapambana na kila kitu nitakiweka sawa, eh? Wewe kuhusu hayo usiwe na mapepe. Wewe hiyo mama kwanza apate kula. Si unajua kule baraka ndio inakotoka, eh? Akisema asante yule, mimi huku mambo yanafunguka, michongo inaenda vizuri, nakuja namaliza kona, eh? Usijali kipenzi changu. Lakini Angel, wewe ukija kwangu, eh, ukitaka tu pesa, huwa mimi nakupatia kwa wakati. Sasa na mimi ni muda wa kunifanya mimi mwanaume nijisikie vizuri, afu nijisikie kabisa mwanaume niliyetimia. Kwa hiyo swala la msingi unipe hata nafasi na mimi ya kumenya. Nimenye hata mara moja tu.
Mpenzi wangu, kwenye swala la kumenya hakuna shaka. Natamani sana niwe nakupa uimenye, ila sasa we majambo yangu ukimaliza tu kunitimizia, mimi nakupa unaimenya kiroho safi, kwa sababu siku hiyo nitakuwa sina stress ya aina yoyote. Yaani nakupa vitu ambavyo hujawahi kupewaga, hata kama una mke hivyo vitu unahisi hajawahi kukupa. Kila saa unakaa unaanza Angel, Angel, mtoto wangu, Angel, Angel, umeelewa? Kwa hiyo wewe timiza tu promises zako ulizoniahidi mimi.
Ah, umenikosha. Sasa hapo kwenye hicho kipengele cha kumenya sasa, mimi huko nitajitahidi na nitahakikisha siwezi kupoteza tabasamu lako hata siku hii, ili nipate tu nafasi ya kumenya. Na siku ya kumenya mama, yani nitamenya wewe. Kwa hiyo sasa hapa naomba nisikilize kwa makini. Hapa hili swala niachie mimi, nitalimaliza. Kwa hiyo wewe la msingi tangulia, alafu mimi nitakuja.
Okay, poa basi, baadaye tutaonana kipenzi changu, sawa?
Haya, ongeni chumba basi hata kidogo.
Ah, na wewe vitu vyangu hutaki kunipa afu nataka kukisi.
Baba. Sema unaye. Kama unawekeza kitu umekiweka mkopo unawekeza siku na kigomboa kumbe ndio unapoteza. Sasa shida yangu nikamue nimenye. Mpaka kitaeleweka. Sawa.
Kipenzi changu,
Abe.
inaonekana jana tulivyoachana ukaona kabisa ukakeshe saluni, maana ulivyorudi umerudi tofauti kabisa na vile ambavyo tuliachana. Kiukweli umependeza sana kwa msuko wako.
Niwe tu muwazi, yaani nilikuwa nakutega, ole wako usinisifie. Hey, hiyo kesi yangu hakuna angeiamua.
Kendi, Kendi, kimfaacho mtu chake. Mimi kukusifia wewe ni wajibu wangu na lazima nikusifie kwa sababu wewe ni mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Hata hivyo wewe ndo wakushukuriwa katika kile kiasi ulichonipa jana, nikatenga kidogo, nikaona nijipendezeshe niwe mrembo zaidi mbele ya macho yako.
Hata hivyo umeweza kuyaburudisha macho yangu na nimefurahi kweli kweli kukuona. Mbali na yote Kendi, mimi kuna jambo lilikuwa linaniumiza kidogo kichwa. Kidogo, sio hata sana. Hivi nyumbani kwako wewe na mume wako mna shida yoyote au mna changamoto yoyote ambayo inahitaji pesa?
Hatuna shida yoyote mbona? Kuna nini kwani na kwa nini unauliza?
Kwa sababu mume wako alimfuata Zuberi, alienda kumwazima shilingi 100,000. Zuberi akashindwa kumpa. Mwisho wa siku mwafaka wao ukawa ni kunipigia mimi simu. Lakini mimi nilipofika pale na mimi mwenyewe nilikuwa vibaya, ningeshindwa kumpa. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimemtazama, nikasema hawa sija kawa na shida nyumbani kwao huko na Kendi tumetoka kuachana sio muda, anashindwa kuniambia kama ana shida kweli.
Kiukweli sikumbuki kama tuna changamoto inayohitaji pesa. Mara nyingi Katope akiwaga na shida huwaga ananiomba mimi. Sasa sijajua na shida gani. Kwani wewe hajakuambia kwamba hiyo pesa anaitaka ya nini?
Alichoniambia kikubwa unajua ni nini? Kaniambia kwamba kuna mkopo wa pikipiki anataka kuchukua. Sasa kuna fedha anayo, amepungukiwa kidogo, kwa hiyo tumsaidie. Na hiyo hela ambayo amepungukiwa ndio hiyo shilingi 100,000. Sasa mimi nikaona jamani, kwa haya maelezo jinsi anavyoyatoa kabisa, hii ni sababu. Tunajua sisi watoto wa kiume tunakuwa na sababu nyingi. Huenda in deeply ndani ya lile jambo kuna shida nyingine ambayo anashindwa kufanya nini? Kuielezea.
Kiukweli sijui alikuwa na shida gani na hiyo pesa. Na nashindwa kumuelewa mume wangu ana shida gani, kwa sababu ile juzi tulivyokutana pale nimetoka kugombana naye muda ule ule katoka kunibia 280,000 bila kunishirikisha ameifanyia nini na ameipeleka wapi.
Mwanaume kuiba hiyo ni changamoto. Lakini Kendi, kama amekuibia na yeye ndio anajitangaza ana shida na shida haipo, basi mimi sina shaka, kwa sababu mimi hofu yangu kubwa ilikuwa ni juu yako. Nikawaza labda kipenzi changu kuna shida unapitia, unashindwa kuniambia na unaogopa. Ni heri nikaona nijipendekeze nikuulize kama ipo niitatue. Na kama ukiwa na shida yoyote niambie mapema, mimi nitawajibika na nitaitatua.
Asante kipenzi, nashukuru sana. Kiukweli nina amani sana nikiwa na wewe.
Au izidi amani yangu ambayo mimi nikiwa na wewe. Ah, twende, tunakujiachia sasa. Kwa makini.
Ndugu yangu, rafiki yangu, siku zote Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Lakini mimi nilijaribu sana kuinama na cha uvunguni sikukipata. Nilimpenda sana Angel, nilimpenda sana. Nilimpenda sana. Nilijaribu hata kutii masharti yake ambayo alihitaji. Aliniambia anahitaji pesa. Aliniambia anahitaji kuvaa. Nikauza mpaka jogoo wangu mkoani. Katika matumizi yangu ikabaki 3,000. Hiyo 3,000. Nikasema basi nifanyeje, nimpelekee. Unaona? Bwana we. Nikampelekea ile hela lakini hakuisamini tena na hakuiona kama ina thamani. Bali alinirudishia kwa dharau. Sijui unanielewa? Alinirudishia kwa dharau kwamba yani mimi ambao nimeithamini, nimeitoa kwenye matumizi yangu, mimi kabisa nimeiona kwamba hii kitu inafaa kwa mpenzi wangu, lakini yeye aliona kwamba haifai akanirudishia. Umenielewa eh? Hiyo hiyo fedha ambayo nilimpelekea Angel akaikataa, nikampelekea Jacqueline akaikubali.
Usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia Jackie ile 3,000 kaipokea? Alioikataa Angel. Unaona sasa? Baada ya kuipokea ikawaje?
Alinishukuru. Alinishukuru na nikaona kabisa dhamira ya moyo wake kwamba amepokea kwa kuiheshimu pesa yangu. Yaani ile ile 3,000 ambayo nilimpelekea Angel, Jackie akaikubali. Akaishukuru kabisa, naona kabisa huyu sasa, huyu ndio mwanamke wa ndoto zangu sasa. Nikaona kabisa kwamba huku kumbe nilikuwa napoteza muda.
Huku nilikuwa napoteza nafasi ambayo ningeipata huku muda mrefu, ningekuwa amani ya moyo wangu umetulia.
Shogangu, bora hata nimekukuta hapo hapo nje.
Haya, karibu ndani shoga yangu.
Ndani hata siingii udugu wangu. Yaani nina habari mpya ya moto moto nataka nikupe kabla hata haijapoa.
Taarifa gani hiyo mpya?
Kumbe mume wangu anavyoniibiaga pesa zangu. Sijuagi anazipeleka wapi, anazitumia na nani. Lakini sasa hivi shogangu, Mungu kamuumbua, kila kitu kipo hewani, nishajua.
Haya, ndio umeshajua anakozipelekaga hizo pesa. Utaniambia ama ndio utaendelea kukaza hilo koo lako kimya?
He, shogangu, hili sio la kukaza koo wala sio la kunyamazia. Yaani hili ni la kusema nje nje, wazi wazi, na ndio maana nimekuja hapa shogangu. Shogangu, mwanamke mwenyewe nikikwambia utashangaa, manake unamjua. Yule Angel yule mrefu mweupe yule tunayemsukaga pale ndo anayekula hela za mume wangu.
Angel. Hey, haki ya Mungu sitaki kuamini. Yaani kumbe hizo pesa anakuibia siku zote anazipeleka kwa Angel, na ni mtu ambaye siku ile amkuja saloni tunamsuka, shoga wangu unajikaza, unampa ushauri, unamwambia baruzi aendelee kuchuna kama kawaida. Kumbe ndo alikuwa mchuna mumeo. Hapana, sitaki kuamini. Ha! Kwa hiyo yote 9 10 umejuaje juaje shoga yangu?
Unaona sasa tofauti yao kati ya Angel na Jackie. Yule Angel ana akili ya matumizi, lakini yule Jackie ana akili ya matumizi kama dada wa nyumbani. Unaona? Yule Angel anathamini sana pesa kuliko utu. Na kwa wewe, kwa jinsi ninavyokuangalia na akili yako, wewe unaendana kabisa na Jackie. Yaani wewe maisha yako na ya Jackie vinaendana.
Lakini ndugu yangu, huwezi amini, mimi katika yote hayo nina changamoto hii moja. Nikishapanga tu na mwanamke kuwa tukutane, tumeshakutana, hana tuana wawili, nakuta kabisa domo zege, siongei, nipo kimya kama nimepigwa shoti ya umeme.
Kwa hapo wewe unataka kuniambia unakosa kabisa njia ya kumtongoza mwanamke?
Ndio.
Ni kama unanifurahisha, lakini usijali. Juu ya swala la kumtongoza mwanamke yeyote, kama utashindwa, hapo umefika. Hilo ndoa shaka. Kikubwa tu uendane na mwanamke ambaye unamtaka basi.
Sasa hapo ndugu yangu, mimi kabisa natambua kabisa nilichagua rafiki mzuri na rafiki mwenye madini. Sasa hapo mimi natarajia kabisa madini yako wewe. Sijui unanielewa? Watu wasije wakanisikia. Maana ni aibu mwanaume kushindwa kumtongoza mwanamke. Nategemea kabisa mimi madini yako wewe ndio yanifanye mimi niishi na Jacqueline kwa muda mrefu.
Uhakika, yani hilo limeisha kaka.
Shogangu alonipa ukiniuliza nani mimi hata sina jibu kwa sababu hata jina lenyewe sijamuuliza. Maana yake ndo mara ya kwanza nakutana na ule kaka. Nimekutana naye tu ananisimamisha. Oh we dada, mume wako mtaa huu watu wote wanamchukia. Sijui mara amekuwa gusa achia twende. Namuuliza, oh unaongelea kuhusu mume wangu, unamjua mume wangu mimi? Akasema mume wako ni katope. Sijui ananitongozea demu wangu. Kila nikienda kwa demu wangu namkuta yuko naye. Mie demu wako yupi? Angel. Kuvuta taswira. Angel, Angel. Kumbe Angel huyu tunayemsuka sisi kila siku pale saluni. Kumbe mume wangu ndo alikuwa zuzu. Mie namshauri mwanamke sijui baruza chuna mpaka ngozi. Mume wangu ndo huyo amechuna mpaka ngozi, ndo kaja kunibia mpaka hela zangu.
Haya, umeshajua sasa kila kitu. Lakini ndugu yangu la kuambiwa mimi sidhani kama liko sahihi sana. Haya, kwa hiyo tunafanyaje?
Shogangu, pa kuanzia shapajua. Jana nimemtega mume wangu, nimempa 50,000, nikamwambia hiyo ni pocket money. Sasa nataka nimtege nijue hiyo pesa ataitumia kwa matumizi gani. Sijui unaelewa? Ehe, sasa nikishajua hiyo hela ameitumia wapi, na mimi ndo nitajua nianzie wapi.
Haya, ndio kishajua sasa. Hiyo 50,000 ameitumia tumia vipi ama kairudisha tena kwa Angel? Utafanya nini?
Hivi shogangu mimi naonekana zuzu. Wewe unafikiria mimi nitamwachia huyo Angel yale hela zangu zilivyokuwa nyingi? Hey, shogangu haiwezekani. Atajua yeye aibe, akope, anyang'anye, lakini pesa zangu alizongwa na mume wangu atarudisha.
Ninachojiuliza mimi, Atakupa vipi hizo pesa na huku wewe hukumkabidhi Angel?
Atajua yeye, Yes anapata pesa kupitia wanaume, eh? Sasa atafute mwingine wa kumhonga pesa anirudishie pesa zangu alizongwa na mume wangu. Upo shoga yangu?
Ah, haya makubwa tena makubwa haswa. Haya, wewe ukishaona huko mambo yamekaa fresh, nipigie simu.
Hakuna shida shoga yangu, yaani tutabaruza. Upo Kigoma kitachezwa, vijola tutavaa, kanga tutafunga kiunoni.
Safari.
Poa, baadaye basi tutakutana baadaye.
Ah, poa, hamna shida. Mimi nakuja huko saluni.
Haya, hamna shida.
Haya, poa. Makubwa haya na madogo yana unafuu. Mtu alikuwa anamshauri shoga baruza, shoga fanya hivi, shoga sijui lile lile. Leo hii kimemrudia mwenyewe kwa mume wake. Ah! Sikuamini mimi jamani.
Vipi ndugu yangu, sijakuona katika mchakato wowote tangu siku ile ulivyonipanga kuhusu ile issue nilivyokupatia ile pesa mpaka leo naona hatuonani wala sikuoni barabarani upo na chombo kama ulivyonipanga, sielewi nini shida.
Kaka, kama unavyojua ukishakuwa mkubwa tayari umeshaubeba ukubwa, yani ukubwa wa kila sehemu. Hawa jamaa wa watu niliwasiliana nao, lakini walinipa vipengele kwamba kuna process wanataka wazibadilishe, kuna mambo yanaweka sawa, setting zao hazijakaa vizuri. Kwa hiyo wakishamaliza kuweka setting zao vizuri, watanipigia mimi simu niweze kwenda kuchukua pikipiki yangu, kwa sababu hii mistake iliyotokea hapa ni mistake kidogo kubwa kubwa, kuna vipengele wanaviweka vizuri. Kwa hiyo wakishamaliza tu wananipigia mimi, naenda nachukua, natafuta hela yako na kurudishia ndugu yangu.
Sasa mimi nina tatizo katika mambo yangu na mimi nimekwama. Nilikuwa nahitaji kiasi changu cha pesa ili niweze kuingiza katika mipango yangu. Baadaye yako akishakaa sawa, nitakurudishia tena ili uendelee na mambo yako.
Nimekuelewa vizuri ndugu yangu. Cha kwanza pole. Pole sana, pole na matatizo. Ila mimi ile pesa kaka, kuna sehemu mimi nimeiwekeza. Nimeiwekeza kwa sababu hao jamaa wananicheleweshea kunipa nini? Kunipa majibu ya ratiba zao walizoziweka. Kwa hiyo ile hela mimi kuna sehemu nimewekeza.
Katika kuwekeza sawa, si ipo sehemu, ina maana mimi nina shida nayo unaniazima kwanza, kwa sababu mimi si nilikupatia kiroho safi. Na wewe nataka leo hii unisaidie mimi kwa sababu nimekwama katika biashara yangu, nataka nikajazie hiyo pesa. Then wewe ukishafika mwafaka kwamba nataka nifanye, utanifuata nitakupa tena.
Ila kweli. Sasa kaka Zuberi, kama unavyojua, ukishakuwa mkubwa mkubwa jalala. Kitu chochote, shida zozote zinakuangalia wewe. Kama unavyojua mimi pale nyumbani naishi na mke wangu. Sasa yule mke wangu kumbe alikuwa mjamzito. Sasa kuhangaika hangaika huku hospitali kwenda enda kwenda enda kwenda enda, nikajuta kale kaela kale na kakuangua kote, ne namalizia wapi? Namalizia hospitalini kwa mke wangu. Kwa hiyo ile pesa mimi nimewekeza pale kwa mke wangu, matatizo vijana kama unavyojua ndugu yangu.
Sasa Katope, naona sasa Kiswahili kimekuwa kingi. Nataka nifahamu pesa yangu naipataje. Nakupa muda mpaka kesho jioni uhakikishe nimepata pesa yangu, la sivyo tutaelewana vibaya.
Kaka, mimi pesa yako nitakupa, na kama nakuhakikishia kwamba pesa yako nitakupa, nakumbuka mpaka pesa unayonidai, unanidai 130,000. Mimi nitakupatia pesa yako basi.
Vizuri, unaikumbuka kwamba ni 130,000. Ila zingatia kwamba kesho unanipatia pesa yangu. Mimi naondoka.
Sawa basi.
Asani, vipi? Mbona alipita bila salamu kunisalimia jamani?
Angel. Sasa mimi nikusalimie wewe ili iwaje labda? Nigundue nini? Wewe ulisema mama, hatuna pesa, wewe salamu hakuna, tusikuongereshe. Mama, apecha lolo. Hela hamna, salamu hamna. Labda ilivoni tu kama unaweza ukachukua.
Asani, kiutu cha ubinadamu, tukikutana njiani tunasalimiana. Sio mpaka vitu vingine unavyovimaanisha wewe, tusalimiane jamani. Ukianguka hapa sasa hivi nani anakokota kati tuko mimi na wewe hapa sasa hivi.
Sasa Angel, ubinadamu gani bongo? Ubinadamu gani bongo? Eti nikianguka hapa nani aniokote?
Wewe usiponiokota serikali inaniokota. Mtu akifa asipojulikana, labda ndugu zake hawajaonekana, serikali inazika.
Ah, Hasani leo umechangamka sana. Au ushapiga vya kwetu vya kichuga chuga nini? Maana leo umechangamka vu. Maneno yako kama siyaelewi leo, kama unanichamba fulani hivi sikuelewi, nishazoea unakujaga unanyenyekea sio kitu gani. Mbona leo umekuja hivyo? Shida nini kwani?
Wewe Angel. Tena usinizoee kabisa. Hicho cha Arusha chako chenye unazunguzia cha Arusha, kuna serikali hapa. Kuna serikali. Mitaa inatujua hii. Umenivutisha wewe? Sijavuta cha Arusha wala cha Dodoma wala cha Singida. Kufa na mia zako. Hela hela bongo hapa. Nenda usichokiona wewe, ukikiona wewe cha nini? Wenzio wanawaza watakipata lini?
Hivi leo Hasani kaamka na kitu gani? Mbona leo kanchamba hivi? Shazoea nanyenyekea mtoto wa watu mimi. Na huku kupenda pesa ndugu yangu. Nitakuja kuuponza siku moja mimi kwa kweli.
Katope, katope. Sasa unakimbia nini wakati nishakuona?
Naam.
Unakimbia nini wakati nishakuona?
Za siku nyingi kipenzi changu.
Kama unavyoziona.
Hey, hata mimi naona. Nafurahi tumeonana.
Nimefurahi maneno bana.
Si mimi na wewe jamani Jackie.
Hivi wewe uone hauna hata mshipa wa aibu? Yaani mwanaume wewe.
Jackie, kama unavyojua na kama unavyojua shoga yako Kendi ni jinsi gani alivyo mkali kuhusu mimi. Alafu imefika hatua sasa hivi ananibana, yani anakaba mpaka penalty. Ndio maana unaona mimi muda mwingi nakuwa nakosa kukutafuta. Kwa unavyoona kile kimya usijue kama mimi nimekusahau. Mimi sijakusahau kipenzi changu tena. Siwezi kukusahau kabisa.
Hivi kwa akili yako unaniona mimi bado mtoto mdogo? Unanidanganya unavyoweza.
Naam?
Sasa hivi kwa akili yako unaniona mimi bado mtoto mdogo? Unaweza kunidanganya chochote kile unachokiweza.
Naomba unisikilize. Unisikilize kwa makini Jackie. Unajua kabisa Jackie mimi ni jinsi gani ninavyokupenda eh? Unajua kabisa moyo wangu unadundia kiganjani kwako eh? Kwa nini sasa nionyeshe tofauti tofauti, lakini hapa katikati kama unavyojua palikuwa pana vipengele, ndio maana mimi nilinyamaza, lakini kwenye ujanja janja wangu wote namba yako niliichukua, kuna sehemu niliandika, alivyotafuna tu laini namba nikaitoa, ila sema nilikuwa nimesahau tu kukutafuta.
Upendo gani ulionao kwangu? Upendo gani ulionao kwangu? Ungekuwa unanipenda hata tu ile meseji ya kinafiki mambo sijui umeshindaje. Tangu ile siku mara mwisho tumeonana mimi na wewe, hata simu, hata meseji. Ndio na kazi ya kutuma watoto waje kuniambia kama una mchepuko. Baba umeshinda. Kwa taarifa yako hakuna chochote kilichoniuma. Ila nimemshukuru Mungu. Siwezi kujua kwa nini Mungu kaniepusha na wewe. Kwanza mwanaume mwenyewe ueleweki, yaani upo upo tu. Yaani najuta sana kupendana na wewe. Yaani najuta kwa nini nilikupenda.
Nisikilize kipenzi changu, wale watoto ile ni michezo tu, lakini yule mtoto jinsi alivyokuja kukufikishia wewe, wewe umepokea tofauti. Ila mimi usinifikirie vibaya eh? Jackie, mimi wewe nakupenda vibaya mno, nakupenda walai nife leo. Bado wewe moyoni kwangu upo na uwanja wa huku inatakiwa wewe ndio uingie kati ucheze. Uniache mimi, ukiniacha mimi jamani, basi usifanye hivyo mamangu eh.
Awe mtoto, awe mtu mzima, kaniambia nimeona kwa sasa hivi hauna nafasi kwenye moyo wangu.